Kama ni landing page au kama ni website, in the sense kwa maana ya full functional mobile application au full functional website or full functional landing page, just without using code or without just you being the programmer or being, I mean, the software developer. And this is power of the AI agent, kwa sababu before this stage hili jambo lilikuwa ni la wale we call developer, lilikuwa ni jambo la developer only. So as we tap into that space, I want you guys to go through and tuweze kuona is nini tunasema use cases, kwa sababu kuna mtu tumeongelea, lakini mtu mwingine anafikiria kwenye kichwa chake, okay, sasa mimi naifanyeje hiyo, mimi naifanyeje? Moja use case I think nilipost jana, nikakaa okay, nikaona just hivi kuna nini World Cup inaendelea around the world and sometimes kuna some matches zinachezwa usiku sana and so sina muda wa kuweza kufuatilia kusikiliza, so ngona this is isinipe tabu, so nika develop a workflow ambayo nikatengeneza AI agent ambayo nikaita FIFA World Cup agent. So FIFA World Cup agent, what it does, the workflow ni kwamba inachokifanya kila siku asubuhi inaingia mtandaoni kutafuta kujua ratiba ya FIFA ya siku hiyo, kwamba labda tuseme leo nani na nani anacheza. That's number one, jukumu lake la kwanza. Jukumu lake la pili kunigea hiyo ratiba. Jukumu lake la pili kunigea matokeo ya mechi za jana, nani ameshinda, nani amefungwa. Na jukumu la tatu anifanyie prediction kutokana na data za zamani katika hizi mechi zinazocheza leo, nadhani nani anaweza kusoa wale wazao ku betting hapa angeweza ku make a lot of money, kwa sababu AI kwenye upande wa prediction pia is so good. Among of the powerful use cases za AI is prediction, kwenye predictive system we call them. Kwa hiyo anifanyie hiyo prediction and finally aniandalie report kwenye PDF, alafu anitumie email, alafu anisave hiyo document kwenye drive yangu. That's very complex. So that is a workflow ama scenario ya how ninaweza kutumia, I mean, this AI agent. So sasa hivi kwa mfano nikiingia hapa nikamwambia tu, I mean, nipe matokeo ya mpira, yeye ata go to the workflow ya AI agent ambayo nimeitengeneza na atatengenezea ripoti na atanitumia ya jana, na nitajua okay, kumbe nani anacheza na prediction za leo mechi itakuwaje na matokeo yalikuwaje, na naikuta kwenye drive yangu. So every morning naingia kwenye drive, najua okay, leo mechi ni hizi hapa, matokeo jana yalikuwa hapa ni hivi na prediction itakuwa ni hivi. That's it. Badala ya mimi binafsi kwenda kutafuta Google ratiba ya mpira leo, kutafuta matokeo ya jana na kutafuta prediction, na then is not even a PDF. So that's some of the use case that you can do. That's a simple one. So these are some of the, I mean, the use cases that you can use too. So kwa mfano what an agent can do. So number one, kwa mfano nimezungumzia content creator agent. So without agent I need a Facebook post. Unaenda kwa ChatGPT anakuandikia hiyo caption, maybe unaelekea kwa Canva au unaelekea kwa CapCut, una design hiyo content yako, then you manually, then you do all of the stuff. But now time with AI agent, you say what you need, unaweka schedule yako, then as you have seen here, then ana post kila kitu kama ni Instagram wapi automatically. So that is one of the use case of the AI agent. Anaweza ku take over au ku take control yale majukumu ambayo la kwanza kwa anafanya manually, kwa unaweza kumuita hiyo content creator agent. Lakini use case nyingine ni business owner agent, ambapo without agent, to imagine brand ya Kalu, I mean Kaluputix, yule jamaa sasa ambaye ana trend, yule mzee wa din din din. Unamjua Anita, yule jamaa wa hivi? You shall go to online. Tuko pamoja hapo. Huyo jamaa wa fashion ambaye ana trend sana, mzee wa mavazi. So kama ile ndio brand ya huyo jamaa, instead of replying, instead ya hiyo AI agent, instead ya huyu business owner mwenye ku reply, kwa sababu jamaa amekuwa na followers kama milioni 3 hivi ndani ya mwezi mmoja. So of course atakuwa na DM nyingi sana, atakuwa na message nyingi sana. So instead of replying kwa wateja message 500 wewe mwenyewe, agent does it. So instead of checking payment, agent check it. So kuna majukumu ambayo you do manually now kuona nani amenijibu. So mfano this event, most ya watu ambao walikuwa wana reach kujiregister, whether wale wa online ama wa physical, most sikuwa na chat nao mimi. Walikuwa na chat na AI agent yangu. Wangapi? Walikuwa na AI agent, wali chat na exactly. So agent ilikuwa inaniambia sasa hivi bwana fulani amelipa hela. So mimi kazi yangu amelipa hela, namchukua na mwadi kwenye group. Au finally mtu ameshamaliza anasema huyu tayari, huyu mtu yuko tayari. So nilikuwa natumia, I mean WhatsApp, I mean business agent.
Is very cool. So badala ya mimi kujibu, kwa sababu it was so many people walikuwa wanakuja kwenye my inbox ya WhatsApp na wanataka wote my time, na kuna wengine wanakuja kwenye DM wanataka my time. Kwa which is okay, you can respond to them kwa sababu kuna sometimes you can take, I mean, you can take over the conversation, lakini sometimes unakuwa very hectic. Kwa unakuwa uko very busy au unakuwa you're not in mood because we are humans after all. So mtu mwingine anakutumia ujumbe saa 6 usiku, mtu mwingine anakutumia saa 7 usiku, maybe ndio muda aliopata nafasi ya kutumia ujumbe. So siseme mbona ananitumia usiku. So instead ya kumlaumu au maybe kujisikia vibaya, you hand over to the agent. So unaweza kuwa na huyu we call, I mean, customer support agent, ambapo instead ya kuwa ana chat na wewe, ana chat na agent, wawe na wateja 10, wateja 100 and so forth. So that's another use case. So wewe kama labda upo kwenye kitengo cha customer care, you can now start learning on how you can leverage wewe na AI agent. So instead ya wewe kujibu wateja, you can develop AI agent ukashape zile knowledge zao na vitu kama hivyo. Lakini use case nyingine ni HR agent. So someone applies, anaomba kazi, agent reads the CV, anamscore huyo candidate, ana schedule interview na anamtumia, I mean, email, ana update hiyo taarifa kwenye spreadsheet, then anamnotify HR. So that is very possible. So let's say tunataka wafanyakazi, so what we do, maybe tunatengeneza Google form, so which if you want to apply this job, unaambia click hiyo link ya Google form. Ukisha click, I mean, ile link ya Google form, you go to the Google form, unaanza kujaza taarifa zako, unajaza maybe zile CV zako, unajaza maybe hizo document zako, then unajibu maswali tuliokuuliza. Wewe ukisubmit, ile taarifa inakuja kwenye drive. Ikija kwenye drive, huku tumeweka schedule kwa maana kila lisali moja AI agent aenda kuangalia kwenye drive nani amesubmit hizo document. Kwa maana AI agent inaenda kule kwenye drive inakuta mtu aliyejibu hizo document, then inafanya inazi assess, inaziread zile CV na majibu aliyojibu, afu inaangalia na what we need, kwamba ukimfuata huyu mtu akijibu ABCD tunamtaka, akiwa na ABCD hatumtaki. So akisha read, then anamscore, anasema kwamba huyu maybe amekidhi kwa vigezo hivi na kwa sababu hizi, alafu then ana schedule interview kama huyo mtu amepita. Finally ana send email kwa huyo mtu kama amepita au kama hatujapita, alafu then ana update, anafungua folder nyingine ya how candidate waliopita successful, anatuandikia. So huyu HR anaambiwa tu kwamba tayari kuna huyu mfanyakazi tumemfanyia interview, tumeona yuko vizuri. So whether wewe HR uamue tu kumpigia simu aje ufanye final touch, lakini kwa vigezo vyetu na maswali tuliomuuliza, huyu mfanyakazi yuko vizuri. So that way also you can use AI agent. So HR wengi ambao maybe wana go forth and, I mean, forth and back kuongea na watu maswali mengi, you can use the AI agent kwenye upande huo. Lakini pia travel agent, kwa maana ya kama hivyo unaweza kuwa na agent ambaye search available flight, anatafuta kuona je, siku unataka kusafiri ya Ijumaa, hiyo siku ndege zipo na utapata nafasi na kwa bei gani unayoitaka. So you can say okay, mi budget yangu ni kuanzia zaidi 500,000, nataka kwenda Arusha siku ya fulani, je, nitapata ndege siku hiyo na kwa budget hiyo? Akawa na search, au kama vile au hii, I mean, book the ticket agent, akasearch ticket available, akasummarize na kucompare, akaona ipi ambayo ndio na bei nafuu kuliko zingine, akafill the form on your behalf as have we seen, then akabook the ticket, akakunotify wewe, you make the payment and off you go. So these are some of the use cases, but you know your workflow. Wewe mwenyewe tunasema una kazi yako fulani unaifanya, kuna wengine wanaandaa report, kuna wengine wanafanya biashara proposal, so you know what the workflow unahitaji huyu AI akufanyie. So wewe unachohitaji ni kujua vitu gani exactly ambavyo utamtumia huyu AI agent aweze kukusaidia kwenye workflow yako, lakini you need to know first hizo kuona okay, this is how this should get done, mambo yanavyofanyika. And hapa sasa, as I said, I'm going to take you through kwenye namna gani tuna develop hizo AI agent from the scratch, na nimewaeleza kule kwenye first session. So kwenye session hii tulitengeneza kwenye first session social media autopilot, nikasema how we do that. Tulikuwa na skill tulidevelop pale, then baadaye tukaenda kwenye connector, tuka connect na ile Blotato, then maana yake unakuwa na then utakuwa na hizo content zako, then unaweza ukafanya scheduling, then huyu jamaa social media autopilot agent akakufanyia hilo jambo kwenye kujirudia rudia hata wewe bila kuwepo. So kuna customer care assistance, I think this will be the final use case tunakuiona. Lakini use case ni in the sense tu kwa maana ya badala ya wewe ku reply the queries za wateja ama kuwasaidia wateja wanauliza bei, wanauliza kutaka kujua what the event about, wanataka kujua ofisi yako iko wapi, wanataka kupanga miadi na wewe, badala ya mwenyewe ku come into play kuongea na watu 100 kwa wakati mmoja, then you can Set up the AI agent could do that. Lakini pia kuna software development agent. So hizi ni agent ambazo zinakutengenezea systems, zinakutengenezea hizo mobile applications, zinakutengenezea website. So you name it, what the system you would like to do. So as we go into the software development agent as our next use case, kuna hii platform you can go along with me inaitwa Hercules, ambao kuna AI agent inaitwa Dev Machine. Hiyo ndio ambayo tunataka tuitumie kuweza kudevelop hizo software solutions, lakini I will guide you where to start. So inaitwa Hercules, that one. Hercules ni hiyo ambayo ina ni hii hapa hii. Hercules ni hii yenye alama hiyo kama vile ya speed hiyo ya fast. So hiyo ndio platform ambayo tunaitumia kwenda kudevelop hiyo. So because back in the days, maybe 2 years ago, one year ago, ilikuwa ni platform nyingi ambazo zinaweza kukusaidia kutengeneza hizo systems au kutengeneza hizo mobile application au software solutions zilikuwa zinatengeneza kitu kinaitwa prototype. Prototype inamaanisha ni prototype inamaanisha is just a draft of that solution, of that application ambayo unahitaji. So haiwezi ku do the real stuff, lakini you can have the showcase. Okay, inaonekana hivi, inaweza ikafanya hivi, ikafanya hivi, lakini it does not do that. Ila tu inakuonesha how it can do. Lakini na unaona kabisa ile vision unaweza kaingia ndani, lakini you can't connect and it's not active. But with this, I mean, kwa kutumia dev machine, I mean agent ambayo ipo kwenye platform ya Hercules, you can build a real anything right now, right away. Na the power ya hii project, I think nilikuwa nimeshare, which today one of the things that we will do, if we got time, I will share with you Melissa AI. That's one of our product and this is my AI product. Na mpaka sasa hivi na user 52 nilikuwa naangalia jana. So Melissa AI ni AI agent platform ambayo nimetengeneza fully na iko live as we speak. Na tangia mwezi wa 4 I think nilikuwa nimemalizana na hiyo Melissa AI. Baadaye we'll check it, lakini nimetengeneza na hii platform ya Hercules one on one. So this is so important, I want to make it clear. Alikuja Miss Anita like alivyosema kwamba kuhusiana na issue nzima za business, kuhusiana na issue nzima and so forth. So today you have this capacity ya kudevelop this some of the stuff and powerful stuffs. So your job is to have this muscle and this skill, because before now or before today, hii jambo la, you know how much we used to make a mobile application. Au kuna mtu hamjawahi kutengeneza mobile application? Application ya kwanza nilitengeneza mwaka 2021 ambayo we spent around 5 million. Milioni 5, okay? And normal applications zilizokuja milioni 10. If you don't know, that's the picture I'm giving to you. Milioni 10, milioni 12, milioni 24. So that is application that you should pay money for. Kwa hiyo is very, I mean, costful. Website, kutengeneza website is around 1M, laki saba, milioni 2, it depends on the content of your website. So it's very costful to make this stuff. But today, having this knowledge ya wewe kutengeneza hizi stuff itakugea hiyo power ya kuweza ku do that stuff. But ukijifunza AI, kuna kipengele cha mwisho kinaitwa AI ethics. That's what I'm trying to connect na Miss Anita. Kwenye AI ethics tunajigea break we humans. And the break tunajigea sisi humans ni ile concept inaitwa the missing middle. That's where humans always should collaborate with AI. Kwa maana there is no a battle between AI and humans or human with AI. It's not about AI against human or human against AI. It's about how you effectively collaborate and strategically work with AI. So in the sense, if you think AI is alpha and omega, then boom, there is somewhere we're going to tunaenda kukupoteza. Na research nyingi sana hata za MTI zimeonyesha ile cognitive decline, namna gani watu wameshaanza kutoka nje ya mchezo kwa sababu wame hand over thinking to AI. So we are not handing over our thinking to AI. We are just delegating some task and duty that we used to do By our own to AI. Still, we own our thinking, we own the judgment, we own the final decision. Are we clear there? So if you want to build an application, you should come up with this. Hii application inafanya kazi gani? Kwa nini? Na nitauzaje? Nitatengeneza vipi fedha? Nitafanya nini? And then okay, which AI tools? Yaani kama Anita alivyosema ile strategy tutaanza moja mbili mpaka tatu. So then which AI tool nitaweza kuitumia ili mradi niweze ku leverage hiki ninachokitaka. Then there you go. Kitu ambacho now you could pay for, you could find someone, maybe you could take a long time, then AI just do that for you. But you have done your part as human. That's very important need to talk. So nikija hapa naingia, so you can do that from your end. Here we are. So hivi ukiingia ndani ukilog in, hivi ndivyo platform ya Hercules inavyoonekana. Yes, once you log in, this is how the platform looks like. And this platform is crazy, is doing a number of stuff. Lakini kuna hoja moja ya msingi kwa kila mtu ambaye anataka ku build solutions or system kwa kutumia AI aweze kuput into consideration. Nikija hapa juu kuna hizo credit, kuna hizo dola 50 almost. That's dollar, that's dollar. That's a free dollar. Ukijiunga kwa mara ya kwanza kwenye hii platform unagewa free dola 50. That dollar you can build a whole application, a whole website, a whole landing page, or a whole portfolio, that dollar. And unaweza ukaiweka ikawa live. The only thing ambayo unataka kujua ama baadaye kulipa wewe labda ni kulipia domain which utailipia kwenye Hercules, nao pia wanakugea na host. So direct, then you go to the process ya kupublish and there we go. So step ya kwanza ya wewe kuweza ku know the tool, ku know the agent ambayo hii inaitwa Dev Machines ambayo inatumika kwenye platform kuweza kudevelop hizo solutions. Ushajua hiyo na you have that idea in your mind, then you need to go to ChatGPT. That's the flow and that's so important. And why you should go to the ChatGPT, kuna document you need to prepare called PRD. Kuna document moja inabidi uiandae inaitwa PRD. So PRD is stand for Product Requirement Document. Product Requirement Doco. So kama ya kwa document ambayo inaonyesha zile mara ya kwanza we used to do that. We used to, unapotaka kufanya development ya mobile application, unavokaa na development team ama IT team, wanakuambia okay, basi tuandalie PRD. Tuandalie document requirement, I mean document sisi tuweze kuona product requirement document, tuweze kuona vitu gani we are going through, maybe tusije tukafanya kitu ambacho nyinyi hamkihitaji. So that's how we do. Tunatumia ChatGPT kumwambia tuandalie PRD ili mradi baadaye tukimgea huyu bwana Dev Machine, yeye anasoma PRD yako alafu tena anakudevelopia kitu cha namna ile. So I have an idea that I need to build a certain simple mobile application or maybe a mobile app. So labda niulize kwenye kuna mtu ana idea tupite kwenu. Nani ana idea, ana uchu? Anasema hii app inataka niitoe itoke iende duniani, but tukitengeneza baadaye tutafuta, then you will do your own, kwa sababu utakuwa ushajua tayari ku develop ana idea. Au kama hamna basi mimi I will take a sample. Lakini kama una idea ambayo unataka uione ina come into life, then we can put it there. Website. Website what?
Website.
You want to develop a website? Yes. So website is about what?
Ambayo ni ya biography yangu.
Aya, biography yako wewe hapo. Okay, sawa. Yes? Yeah. So anataka I mean website ambayo ni ya biography yake. So it means ni kwamba una any online, I mean, information. Sababu kwa mfano kama mimi nikiingia kwenye ChatGPT yangu nikimwambia okay, help me, help me. That will be good. Ingia kwenye ChatGPT yako, tuko pamoja hapo eh? Mwambie niandalie PRD ya kutengeneza website, sema simple website about me. Kwa sababu I believe una interaction na nani na PR, na ChatGPT ataandika hiyo PRD kulingana na vile anavyokuja, it will be that is.